Naam, tumerejea tena kwa mara nyingine mtazamaji wa BARAGUMU Live. Asante sana kwa kuendelea kuchagua runinga yako ya Channel 10 Kilicho Bora. Tamati ni saa 3 kamili asubuhi ya leo. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela na bado tunaendelea na mtiririko wa kupashana habari, kuelimishana, na kama ambavyo nafahamu kwamba leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2025, na tunatamani kuona tunapoanza mwaka mpya basi tunaanza na mambo mapya, lakini pia mambo mapya kuanzia mitazamo yetu na mambo mengine yale ambayo tunapaswa kuyafanya. Na watu wanaulizanaga wanasema kwamba vipi wewe yale ambayo ulipanga kufanya umeyafanya kwa mwaka 2025? Watu huwa wanapanga kwenye fikra sio kupanga kwenye nini, kwenye mikakati. Lakini pia Emil Lazarus naye yuko hapa tayari amekwisha wasili. Karibu sana bwana Emil Lazarus. Lakini pia mgeni wetu Paul Mashauri ambaye huyu ni mchumi amewasili pia.
Bwana nashukuru Mungu.
Tutazungumza leo kwenye mambo mengi sana ambayo huenda wakati mwingine ya kufikirika, lakini leo twende sawa. Na mada kubwa ni mafanikio katika dunia ya sasa. Tunaamini kwamba tunaishi katika dunia ambayo ina kila kitu. Hii dunia ina kila kitu, lakini kuna watu wanaofanikiwa na watu ambao hawafanikiwi. Kuna mataifa ambayo yanafanikiwa na mataifa ambayo hayafanikiwi. Kuna taasisi ambazo zinafanikiwa na nyingine hazifanikiwi. Mimi sio mzungumzaji sana. Kwanza karibu sana Paul Mashauri, mchumi.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante. Amina, amina.
Ndiyo, tarehe 31 mwezi wa 12 leo kukutana ni jambo zuri.
Ah, heri kabisa. Hasa unapokutana na watu, manake hapa ni katika TV, kuna kukutana na Tanzania na watu wa mataifa mengine, unaweza kupata kile ambacho tumeandalia.
Ndiyo. Ndiyo. Wengi. Ndiyo, ni kweli kabisa. Sawa. Leo tutaka tuzungumzie swala ambalo ni muhimu.
Kabisa.
Mafanikio katika dunia ya sasa. Kwanza tunaposema mafanikio katika dunia ya sasa, kwa nini dunia ya sasa ipoje? Kwa sababu unasema dunia ya sasa na dunia ya zamani ilikuwaje? Dunia ya sasa ipoje na dunia ya zamani ilikuwaje? Karibu Paul Mashauri.
Asante. Cha kwanza, mafanikio yenyewe kwanza ni nini? Kwa sababu lazima una tafsiri sahihi ya mafanikio.
Ndiyo.
Kitaalamu tunasema symbolic interactionism. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wewe unaposikia mafanikio unaona mtu akiwa na magari na nyumba ndo amefanikiwa, au yule ambaye ameweza kuwavusha watu kama kiongozi ndo amefanikiwa ingawa hana magari, au ambaye ameamua kusaidia maskini. Kwa hiyo mafanikio yana maana tofauti kwa tofauti, na ni swala pia la kimuundo.
Ndiyo.
Toka umekuwa mdogo, kitu gani ambacho ulisikia babako akikitaja kwamba kwa sababu huyu ana hiki, kwa hiyo amefanikiwa.
Ni kweli.
Ina maana jamii ambazo zinajikita kwenye mtu mmoja mmoja, wanaita liberal states, mara nyingi mtu mwenye vitu, taasisi zenye vitu, nchi yenye barabara kubwa pana, nchi ambayo ina viwanda, watu wanaweza wakasafiri, mara nyingi kwao ni mafanikio.
Ndiyo.
Lakini sisi ambao tumetoka kwenye Bushman societies, ni zile jamii za mwanzo ambazo mnavyoishi pamoja kwa upendo, umeelewa, nyumbani baba mama wanapendana na watoto, ilikuwa ni mafanikio.
Ndiyo.
Lakini sasa hizi ni dunia ya kibepari. Katika nchi nyingi mafanikio yanatafsiriwa kwa una nini, unaweza ukatoa nini.
Unamaanisha nini?
Na kwa mantiki hiyo, katika dunia sasa hivi watu wengi watakuangalia, watakuheshimu kwa unachoweza kuwapa, thamani unaotoa, unachomiliki.
Ndiyo.
Lakini haimaanishi ndio tafsiri sahihi. Mimi ningependa iwe ni zaidi ya hapo.
Ndiyo. Okay.
Ni vizuri kuwa na vitu, ni lazima tuzalishe, tutoe thamani, lakini hapo hapo hatuwezi tukafanya hivyo kama hatuwezi kuwa na mahusiano ya upendo, ya utu, kuheshimiana, kusaidiana. Lakini tunaishi katika dunia ambayo ina kila kitu. Sasa hivi ukitaka taarifa, unaweza hata usiangalie TV au redio, ukaingia kwenye simu yako kuona taarifa.
Ndiyo.
Sasa hivi ukitaka kusafiri, sio kama zamani mpaka uzamie uende Afrika Kusini. Unaweza ukasafiri sehemu yote ukaingia. Sasa hivi ukitaka kuoa, watu ni wengi. Tena zamani ilikuwa ni mpaka familia ikae ianze kusema kuna binti kwenye nyumba fulani.
Ndiyo.
Ah, sasa hizi Instagram unaingia.
Ah, unaenda kuchagua Instagram.
Unaangalia. Unaangalia kama album. Ah, unasema huyu. Tunaishi kwenye dunia kakangu ambayo imejaa fursa.
Ndiyo.
Ukiangalia Tanzania, ukikanyaga kila eneo, Chunya imejaa dhahabu, ukienda Geita kumejaa dhahabu, nchi imejaa nickel, imejaa lithium, imejaa graphite kule Mahenge. Dunia ambayo una vijana wengi wenye nguvu. Ukienda barabarani sasa hivi bodaboda mara ametokea nyuma, mwingine ametokea mbele kwa kasi. Kwa hiyo dunia imejaa, lakini swala la msingi ni kwamba katika dunia ambayo ina kila kitu, kwa nini wapo watu ambao leo hawawezi kuishi kwa sababu hawana pesa za kununua chakula?
Ndio.
Dunia ambayo leo kuna watu wanakufa kwa msongo wa mawazo manyumbani kwao. Ni dunia ambayo leo hii mtu anaweza akawa na kila kitu lakini bado akakosa hamu ya kuishi kwa sababu akiamka asubuhi amuoni mtoto wake. Baba akiamka asubuhi anasubiria weekend kumwona mwanae.
Ndio.
Mama anaamka asubuhi mwanae anauliza baba yuko wapi? Walishatengana.
Ndio.
Katika dunia namna hii tunawezaje tukahakikisha kwamba tunajipanga ili tuweze kufanikiwa kwa mtazamo sahihi wa mafanikio?
Ndio. Okay, sawa sawa. Na hapa labda tuende sawa kidogo. Umeeleza mitazamo yetu. Ni kweli sisi kijijini tuna mtazamo, mtu akijenga nyumba ya bati akanunua na gari, kwanza tunabadilisha, tunasema pale patajiri, amefanikiwa yule, sio?
Hiyo nyumba ni ya matofali ya kuchoma hiyo.
Ehe, tunamwona kabisa ili huyu amefanikiwa.
Eh.
Kumbe kuna maana sahihi ya kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Sasa pia tunaposoma watu tuko wadogo, anasema ili ufanikiwe lazima usome elimu ya darasani. Huu mtazamo umekaaje? Na tulikuwa tunaambiwa na walimu, huwezi kufanikiwa kama hujasoma, huwezi kufanikiwa kama hujafika chuo. Mtazamo huu tunabidi tutazame vipi?
Tafsiri sahihi kwanza, elimu ni nini? Elimu ni neno la Kigiriki, Kilatino ambayo inaitwa educo, au kwa lugha ya Kiingereza educe from within.
Ndio.
Ndani yako umeumbwa wewe tayari kuna kitu ambacho ni kipaji kinazidi wengine. Ndio maana kuna kina Ronaldo, kuna kina Mashauri wachumi, lakini vile vile kuna wenye uwezo kama kina Elon Musk ya ubunifu wa kifizikia. Haimaanishi Elon amefanikiwa sana kuliko wewe, kwa sababu wewe wito wako ni mwingine na wito wa Elon Musk ni mwingine. Huwezi ukasema Bill Gates amefanikiwa, Nyerere hakufanikiwa. Huwezi ukasema Mother Teresa hakufanikiwa, lakini labda Mandela alifanikiwa, kwa sababu kila mtu duniani kuna kitu alicho nacho ambacho elimu inatakiwa ikiibue kile kitu ili huyu mtu afike katika hatua ambayo anaweza kawa zawadi kwa dunia. Na ndio maana mifumo ya elimu siku hizi imebadilika.
Ndio.
Ukienda nchi kama Finland, unakuta mwalimu mmoja anahudumia angalau wanafunzi 7 ili aweze kuwajua huyu ni nani. Ndio mwalimu mmoja, student teacher ratio.
Mwalimu mmoja, wanafunzi 7 tu.
Kwetu hapo mwalimu mmoja hapo wanafunzi 40. Huwezi kumjua mtoto. Ndio maana kuna watoto ambao wanachapwa sana kwamba wafaulu, lakini inawezekana wao hawana uwezo mkubwa katika ile IQ au intellectual quotient, lakini pengine wanaweza kuwa na musical intelligence, yani uwezo ambao umepewa na Mwenyezi Mungu wa kuweza kufanya vitu ambavyo vinahusisha zaidi sanaa, ubunifu na kadhalika. Ndio maana kuna nchi ambazo mtoto anaweza akaanza shule ya msingi akajifunza mambo ya kawaida, kusoma, kuandika, kufikiri, afu baadaye anaingia kwenye sports academy.
Ndio.
Anakuja kuwa mchezaji mkubwa sana, mwenye kipaji kikubwa sana. Sasa hii elimu ambayo tunazungumzia inatakiwa na muundo. Shida yetu sio ukosefu wa rasilimali na fursa na vitu, ni ukosefu wa muundo. Lakini dunia inatufundisha siku zote kwamba ili uweze kufanikiwa lazima uwe na muundo, structure. Hapa tunazungumza watu wanatuelewa kwa sababu tuna muundo, tuna namna ambapo tuna organize mazungumzo yetu.
Ndio. Yeah.
Leo unazungumza mwaka mpya kwa sababu Mungu aliweka muundo. Kuna jua, kuna mwezi, kuna nyota, kuna asubuhi, kuna usiku. Tunachoshindwa wengi katika maisha yetu, na ndio jambo la msingi ambalo watu wanataka kulijua, sio kuwa na vitu, ni jinsi ya kutengeneza mfumo na muundo wa kufanya vile vitu vikutokelee matokeo.
Ndio.
Ndio maana jamii nyingi za zamani ambazo zilifanikiwa, ukichunguza kihistoria dunia nzima, ilikuwa ni kwanza walikuwa ni blacksmith au walikuwa ni wahunzi. Walikuwa na uwezo wa kutengeneza vitu vya chuma.
Kweli.
Hata historia ya benki ilianza nao blacksmith.
Ndio.
Alafu akaja Masons. Masons walikuwa ni wajenzi. Ndio maana ukisikiliza watu wengi kwa sababu ya uelewa utasikia Freemason, Free. Masons ndio walikuwa wanajenga makanisa makubwa ya zamani katika nchi kama Italia, Uingereza.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo hawa walifanikiwa kwa sababu wajenzi kimsingi wana organize, wanatengeneza muundo kwamba anachukua matofali, anachukua nondo, anajenga.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwenye maisha, iwe ni nchi, iwe ni familia, kabla hujafikiria chochote, kabla hujaweka malengo, kwanza wewe mwenyewe uwe na muundo kama mtu. Alafu pili uwe na muundo na utaratibu kama familia.
Ndio.
Alafu muundo na utaratibu kama nchi. Muundo na utaratibu kama Afrika. Ndicho tunachokosa sisi. Kuna kuta mtu amesoma vizuri, ana kipaji, lakini hana ratiba ya siku.
Ndio.
Ajua anaamka anafanya nini, mchana anaenda wapi, anaongea na nani, ili iwe nini. Tunakosa ile elimu ambayo Mungu ameitumia kutengeneza dunia, inaitwa design thinking. Design thinking ni kwamba unakuwa ni mbunifu. Kabla hujafanya kitu, lazima utengeneze muundo wa kile kitu ili kusaidia kupata kile kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa mfano leo mimi nataka kuwa mfanya biashara, lazima nijue biashara gani. Labda nasema mimi nataka kuwa the king of logistics, kama unavyoona mameli makubwa ya Maersk manini, ni watu wale walitengeneza ile mifumo. Kwa hiyo lazima nianze kutengeneza maisha yangu muundo wake ili niweze kuwa mtu wa namna hiyo. Nataka kuwa mwanasiasa, maisha yangu lazima niyatengeneze katika mfumo na muundo ambao utanifanya niwe chaguo la watu. Kwa hiyo ratiba zangu naandika nini kwenye social media, maana natengeneza historia. Kuna siku atakuja kuchukua ile clip itanihukumu.
Sawa sawa.
Lakini zaidi hapo naongea na watu wa namna gani? Je, hawa watu wao katika mifumo ya kisiasa? Natoa mfano wa siasa, lakini uchukue mfano huo uongeze kwenye jambo lolote lile. Uko katika dunia ya muziki kwa mfano. Unajua nini kuhusu muziki? Ratiba zako unafuatilia vitu gani? Kwa hiyo tunachokosa sisi duniani kwa sasa hivi sio rasilimali.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano wakulima, ukiangalia SACCOS na vikoba, zina hela nyingi sana. Lakini je, wana mfumo mzuri wa kuzifanya zile pesa zote kuzalisha? Ukiachilia mbali kuvunja vikoba kila mwezi wa 12, kwa nini basi wasiende zaidi hapo? Kwa nini wasio wawekezaji? Ukichukua hela ambazo ziko katika nchi kupitia vikoba na SACCOS, una uwezo wa kujenga SGR pasipo kukopa, pasipo kutumia hata mitaji ambayo tayari ni serikali. Serikali mara nyingi ikipeleka sokoni, kwa mfano hati fungani, tumeona mara nyingi unakuta inakuwa oversubscribed. Yaani mpaka inasema bana hizo hatuzitaki. Sasa hizo ni zile ambazo za watu wenye uelewa kuhusu haya mambo, ambao kimsingi nchi hii ni kama 1% tu.
Ndio.
Kwa hiyo hela ambayo unaiona hiyo 60 trillion watu wametaka kuchukua hizo hati fungani ni 1% tu ya nchi. Hebu pata picha, kuna hela gani nyingine nyingi ambazo hazionekani ambazo ziko za vikoba, mama wadada wanakutana kila siku wanachanga 50,000, ni hela nyingi mno. Je, tumeziwekea muundo kwamba hizi fedha tukiziweka vizuri zinaweza zikafanya mambo makubwa ambayo tunahitaji kama nchi, ambayo yatapunguza sana matumizi yetu ya nguvu, ambayo kimsingi ukiangalia hayana tija katika mfumo kwamba hayawezi kutengeneza ajira. Boda boda,
Ndio.
mimi nafikiri kuna zaidi ya mamilioni ambao ni mabodaboda.
Wengi sana.
Bodaboda moja shilingi ngapi?
2,600,000 hapa zile.
Milioni 3.5 sasa hivi mpya.
Unajua hicho ni kiwanda cha kunani kubangua korosho. Milioni 3.5.
3.5 milioni.
Unajua milioni 3.5 unaweza kuwa na mashine za kutengeneza peanut butter kama tatu. Pata picha bodaboda jinsi zilivyo sasa hivi. Hawa bodaboda ambao wana kasi ya ajabu. Hawa wenye kasi ya ajabu wangekuwa badala ya kununua bodaboda tu, wangenunua mashine hizo, alafu akawa wanazalisha nani products, alafu wana hiyo hiyo kasi ya ajabu wanapeleka sokoni. Hivi hayo mapato ya TRA yangekuwa ya namna gani?
Sasa huyo bodaboda sinaona kwamba huyu bana, mimi nikijaza mafuta nachukua abiria wangu napeleka narudi, napata ya mafuta inarudi.
Kwa hiyo kikubwa hapa,
Nikianza masuala ya korosho sio nini, naanza kutafuta masoko tena.
bodaboda kwa siku anapata kama shilingi 20,000, 25,000. Bodaboda moja.
Ile wastani.
Hilo nao ni kadirio la chini kwa sasa hivi.
Kadiri la chini. Ehe, anapata wastani wa shilingi 20,000 au shilingi 25,000.
Ndio.
Lakini mtaji ule ule ambao ameutumia angepeleka kwenye uzalishaji, unajua angepata shilingi ngapi kwa siku?
Ndio.
Kwa mashine ndogo ambayo nimekuambia, sio chini ya shilingi 100,000. Na bado ile mashine ambayo atakuwa ameiwekeza bado ina value chain yake, mnyororo wa thamani, kwamba yeye atazalisha, bado kuna yule ambaye atakuja kupaki na kupeleka sokoni, na yule ambaye atapeleka sokoni, bado kuna mwingine ambaye atachukua ile sokoni, anaweza akafanya nini, akaenda kuuza nje, aka export. Unaweza ukaangalia katika mnyororo wa thamani, bodaboda mmoja kama asingechagua bodaboda, akachagua kuweka ule uwekezaji wake katika mfumo wa uzalishaji, alafu bodaboda mwingine yeye ndo akawa anafanya delivery. Kama unavyoona malori yanachukua mazao kutoka Mbeya, bodaboda wengine wakawa wanafanya kazi ya kuchukua sasa zile bidhaa kuzipeleka sokoni. Unaweza kuona mnyororo wa thamani wa ajira ambao unaweza kutengeneza na kodi katika nchi. Kwa ninachokizungumza mimi ni kwamba ukikosa muundo, ukikosa structure ya unavyotumia rasilimali ulizonazo, kuanzia watu wako kama bodaboda, kuanzia wakulima ambao mazao yanauzwa labda shambani, kuanzia sisi ukiweza kuorganize vizuri katika muundo mzuri, kinachotokea ni kwamba unajikuta tu tayari wewe kama nchi unaondoa sekta ambayo sio rasmi, sekta kubwa, sekta watu wengi wanaingia katika sekta ambayo ni rasmi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mifumo inaanza kusomana, unaanza kuona kwamba wigo wa nani wa walipa kodi unaongezeka na uwezo wa serikali wa kufanya vitu vingi zaidi kwa kutumia kipato cha ndani unaongezeka.
Sawa sawa. Ndio.
Swala ni muundo.
Sawa. Tusaidie hapa. Kwenye safari ya mafanikio kuna watu wanakuwa na hofu. Sasa lazima kusema hofu ya kushindwa inaathiri vipi safari ya mafanikio? Kwa sababu ni jambo la maamuzi. Yaani umeelewa? Kwa mfano mtu ananiambia kitu moja. Kwa mfano mfanyakazi ni mwoga sana kwenye kufanya biashara au kufanya maamuzi. Anaweza akakopa kwa lengo kusema wewe nikafanye biashara. Lakini kuweka ile pesa kwenye biashara ndio swala lingine lile pale. Anakuwa na hofu kubwa, anasema unajua kikipotea hiki mimi ndo basi. Tofauti na mfanya biashara. Mfanya biashara yeye hana kazi nyingine, inabidi ya riski. Yaani hakuna namna, itabidi uweke. Na ukiangalia kwenye upande wa pili, wafanya biashara kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifanikiwa, si kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona. Sasa tujaribu kuangalia hofu ya kushindwa kwa namna gani inaathiri safari ya mafanikio ya huyu mtu.
Swali zuri sana. Cha kwanza, si kweli kwamba kila mtu ana uwezo wa kuwa mfanyabiashara na sio kila mtu ana uwezo wa kuwa ameajiriwa. Tuna problem ya kutokuwa na muundo na mfumo wa kuweza kutambua vipaji vya watu. Hata watoto unaowazaa ukiwaangalia tu wana mambo yao, utagundua kwamba kuna wengine wana roho ngumu, kuna wengine hawana roho ngumu. Masuala haya ya ku risk au risk appetite ni haiba, ni personality types. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha Elon na mtu mwingine kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuwa tayari kupokea upotevu. Mimi sija kuajiriwa na kwenye maisha yangu nipoteza billions, sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi. Sija kujipiga risasi. Kuna mtu mwingine akisikia tu kwamba labda gari lake limepata ajali anakufa pale pale. Kwa tusiwalazimishe watu kufanya biashara. Ndio maana nchi nyingi zinatengeneza mifumo na miundo na zinatoa elimu kwa watu kuweza kujijua na kufanya maamuzi, kuingia katika sekta, katika kazi ambazo zinaendana na haiba zao. Nitakupa mfano mmoja mzuri sana. Miaka mingi nchi za Ulaya kupitia mabenki mapya kama JP Morgan, wakati wa mfumo wa kiuchumi ambao unaitwa ni financial capitalism, masoko ya mitaji yalianzishwa ili kuweza kufadhili viwanda vipya ambavyo vilikuwa vinajengwa katika nchi za Ulaya na Marekani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu wa mataifa haya mengi walijua kabisa ya kwamba kuna watu ambao wao hawataki kufanya biashara isipokuwa kuwekeza kwenye biashara za watu wengine. Na ndio maana utagundua kwamba makampuni makubwa kama Apple, kama Google, waanzilishi wao walikuja tu na mawazo mazuri, wakatengenezea muundo na mfumo, wakapata watu wenye uelewa tunaita wa kutengeneza miundo ya kimitaji, alafu wakapeleka kwenye masoko ya hisa. Alafu watu wakahamasishwa kama wewe na mimi kwamba hii kampuni itafika mbali, wakaweka mitaji. Kama unavyoona watu wananunua hisa za CRDB, wanaipa CRDB mitaji, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo inatakiwa wengine waendelee tu kuajiriwa, lakini waweze ku make sure kwamba hela zao zinazalishwa wakati wao hawako katika biashara.
Kwa mimi naweza kana nafanya kazi kwenye kampuni, labda nafanya Channel 10.
Ndio.
Lakini naangalia hivi pale kwenye soko la hisa kampuni gani inafanya vizuri? Kwa kwenye kamshahara kangu kale labda napata shilingi milioni 2, nafanya maamuzi kwamba hii milioni 2 labda matumizi yangu yatakuwa milioni 1 na 400,000.
Ndio.
Inabaki 600,000. Kwa 600,000 labda nitachukua 200,000 au nitachukua 400,000 nitaweka kwenye akaunti ya akiba kutokea dharura. Alafu 200,000 kampuni gani pale inafanya vizuri DSE, unaweka hela yako. Kwa hiyo DSE unapoweka hela yako pale, ina maana yale makampuni ambayo yako listed wanapofanya biashara, wewe ni mmiliki, kwa unakuwa na share yako.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni mambo mapya ambayo sasa hivi watu wameanza kuelewa, watu wanahamasishwa.
Ndio.
Na ni aina nyingine ya kuweza kutengeneza kipato. Yaani pesa yako inakuzalishia pesa nyingine.
Nyingine.
Na hii itawezekana kama hata wafanyabiashara wengi wataweza kuelewa kwamba unaweza ukawa na biashara yako lakini hauna mtaji, ukapeleka soko la hisa la Dar es Salaam, alafu watu wanapoona umuhimu wake na uwezo wa ile biashara kuweza kukua, ikawa kubwa zaidi, watakuwekea mitaji. Wenzetu wameenda mbali zaidi. Wenzetu sio tu lazima soko la hisa, wanapogundua tu katika familia, marafiki wanapogundua kwamba kuna kitu fulani ambacho unakijua na unaweza wakapata gawio la faida yao, they give you money.
Ndio.
Ndio maana kuta biashara nyingi zilianza kwa pesa za ndugu na marafiki. Jamii nyingi zinafanya, kwa mfano watu kama Waisraeli, Wayahudi, biashara kubwa za Kiyahudi zinafadhiliwa na Wayahudi wenyewe, kuanzia kina Rothschild family ambao ndio familia tajiri kuliko zote duniani.
Ndio. Ndio.
Walianzia Ujerumani, alafu familia ikawa inatuma watoto kwamba wewe nenda kaanzishe benki Ujerumani, wewe kaanzishe benki Marekani, kaanzishe benki Switzerland. Is the biggest richest family in the world. Kwa hiyo jamii za Kichaga pia hivyo vinafadhili watu kwamba jamani, wewe umeshamaliza shule, kaa dukani. Akishakaa dukani pale akaonekana anajua anaweza kumudu, anapewa mtaji, anaanzisha duka lake mwenyewe. Kwa hiyo wanaona kwamba huyu ana uwezo wa kufanya biashara. Lakini sio kwamba lazima kila mtu kwenye familia au kila mtu katika nchi afanye biashara.
Ndio.
Lazima tutambue, je, huyu mtu ana roho ngumu? Ndio sifa ya kwanza ya biashara. Sio kujua mahesabu, ni roho ngumu. Nini mfanya biashara?
Kwa maana gani?
Ustahimilivu, ujasiri wa kuhimili vishindo vya soko. Kwa soko linabadilika, na wakati mwingine soko linakuja kitofauti hata kama ulifanya maamuzi sahihi.
Okay.
Ndio maana hata kwenye mikataba mingi unaona kuna inaitwa force majeure. Yaani unaweza wewe hata bima isikulipe kama mazingira yale ambayo biashara yako imefanyika. Kwa mfano kama juzi hapo watu wamechomewa biashara. Wewe unafikiri kama una roho ndogo pale umekusanya kamtaji kako swala kuzika kaka.
Unaweza ukaacha biashara.
Ya, kwa hiyo tusilazimishe watu wote wafanye biashara, isipokuwa tuwape elimu kwamba kuna namna nyingi za kutengeneza pesa.
Ndio.
Kwa sababu unachotaka ni sifa kwamba ni mfanya biashara, unachotaka ni hela. Yes, kama kuna uwezo wa kuweza kutengeneza pesa kwa mifumo tofauti, au unaweza mkaungana kama marafiki kwamba huyu ana kipaji cha kuendesha biashara, nyie mnakusanya mtaji, mnatengeneza kampuni moja, mnakuwa ni shareholders, lakini mnateua management.
Ndio. Ndio.
Kwa ile management wanawafanyieni nyie kazi, na nyie mnaweza mkaa kwenye board au mkawa tu ni shareholders ambao mnasubiri ripoti ya mwaka. Wengine wanaendesha biashara kwa niaba yenu nyie. Kwa hiyo kuna namna nyingi, lakini inahitaji kupata muda zaidi wa kuweza kuongea na watu kuweza kuelewa zaidi.
Ndio.
Kuna kitu cha tofauti nimekiona hapa Mwakapotela, kwa sababu wachumi wengi tunaokutana nao huko, hata wenye majina kama kina Paul Mashauri, wanakuambia mtu ambaye yupo kazini ameajiriwa ni mtumwa. Sasa ile inawavuruga sana watu wengi.
Hapana. Ngoja nikwambie kaka.
Ulipozungumza ishu ya hofu, ndo nikakumbuka hicho kitu kwamba kuna mtu anajengewa hofu, yupo kazini anatishwa, ana hofu na hiyo kazi yake kwamba muda wote itaondoka. Kwenye biashara ndo hivyo, hawezi. Mchumi huyo kamwambia we ni mtumwa tu, umeajiriwa huko mtumwa tu.
Nini maana kuajiriwa kwanza? Unajua tafsiri, unajua shida yetu sisi huwa ni tafsiri, na ndio shida ya wachambuzi wengi, hawaanzi kwenye mizizi.
Ndio.
Unajua neno ajira ni namna ambavyo unatumia rasilimali kutengeneza thamani. Kwa hiyo hata wewe ambaye una kampuni yako binafsi umeajiriwa na mteja,
Mteja ndio mwajiri wangu mimi.
ni mwajiri wako. Yaani Elon yule Musk wanunua Tesla ndio umemwajiri Elon Musk. Siku mteja akikataa kununua bidhaa yako, ajira yako imeisha. Na ndio maana kuna zile fikra kwamba nikijiajiri nitakuwa naamka saa muda naotaka mimi.
I say, hiyo ni fikra za ajabu sana. Nimeishi na wafanyabiashara wakubwa, nimekaa nao, nimefanya nao kazi. Mzee Mengi na wengine wengi.
Ndio, ndio.
Kama kuna watu ambao wanaamka mapema, sio hata watu ambao wameajiriwa, ni watu ambao wameajiri, kwa sababu wana hofu ya mwajiri wao mkuu ambao ni wateja. Kwa nini makampuni yanafanya PR? Kwa sababu wanajua kwamba wajiweke karibu na mwajiri wao ambaye ndio watu.
Okay.
Kwa hiyo kiuchumi, kwa mtu ambaye anaelewa kuhusu biashara na miundo ya uongozi wa biashara au corporate governance, anajua kwamba kuna watu ambao biashara inawatumikia, na mtu wa kwanza ni mteja, ndiye anayetumikiwa na biashara.
Ndio.
Mtu wa pili ni mfanyakazi, sawa, anatumikiwa na biashara.
Ndio.
Mtu wa tatu ni serikali, maana anasubiria kodi yake pale. Mtu wa nne ni community, jamii kikuchukia ufanye biashara. Umeona hapa juzi wasanii walikuwa wanagomewa hapa.
Nimeona hiyo.
Wale ndio wamewaajiri wale wasanii.
Ah, kumbe ndo mabosi wa Nigeria.
Sasa kwa nini waliomba msamaha? Walikuwa wanaomba msamaha nani? Eti kaka. Yule ndo mwajiri sasa, ndo amegoma sasa kwenda YouTube.
Na wamepitia wakati mgumu sana, tusiwe waongo.
Kwa hiyo unaweza kusema kajiajiri kwenye muziki, lakini sasa yule sasa aliyekuajiri yule.
Ndio hakutaki.
Inakuwa shughuli. Hata shareholder ni wa mwisho.
Sawa sawa.
Shareholder yani yule mmiliki wa biashara ambaye anapata share, sio namba moja kwenye biashara, ni wa mwisho. Kwa ndio maana hata ukifanya biashara uchukue kwanza faida. Nyinyi mnachukua mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka dividend. Lakini wewe TRA utamsubirisha kwamba atakupa mwisho wa mwaka.
Hapana.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna wadau wa biashara, na ukitaka kweli kuingia katika kujiajiri, kabla hujaingia upate mtu sahihi wa kusaidia mawazo.
No, ndio. Ndio.
Usiende tu kwa watu wa social media hao wanazungumzia kuhusu haya mambo ukasikiliza, ndio hiyo information overload kwamba kuna kila kitu lakini watu wanakosa kila kitu, kwa sababu dunia imejaa propaganda siku hizi.
Ndio. Kila kitu.
Watu wana Google tu alafu wanatoa ushauri. Huwezi kutoa ushauri pasipo kumjua mteja wako. Yaani mimi siwezi kuja kukushauri kiuchumi wakati sijui ugonjwa wako ni upi.
Ndio.
Ni kama daktari.
Ndio.
Lazima nikuulize kwa nini unataka kujiajiri. Si ndio?
Ndio.
Utakachonijibu ndio nitakushauri. Kwa hiyo tujifunze kuwa na uchaguzi sahihi katika mambo mengi.
Sawa sawa. Kuna mdau hapa anaitwa Joseph anasema kweli nimeamua kufunga mwaka na madini. Hey, asante sana bwana Joseph.
Sasa amesema ya lithium, madini adimu au ya kawaida.
Of course, yaani kwa namna ambavyo tunakwenda kwa sasa 2026 ni lazima watu waingie na mentality mpya.
I see. Kweli.
Yaani tumezoea kuishi kwa mazoea sana.
Mtazamo. Kwa sababu unajua ndio maana utakuta unaambiwa kilimo cha tikiti kina faida. Mtu anaenda mazima mazima. Kuna mzee wangu mmoja kibwana Dachi. Kastaafu yule mzee, anambia mzee usiende kichwa, amesikia kilimo cha matikiti kaenda. Amesikia kilimo cha papai kaenda. Pilipili kaenda. Anambia mzee, wewe mtulia kwanza, tutakutafutia mtu sahihi ambaye atakushauri, kwa
Atakuelekeza.
Atakuguide.
sababu utaweka sehemu hiyo pesa katika mazingira ambayo utapata hasara na utaingia katika msongo wa mawazo. Kwa dakika moja muda wetu umetupa. Hivi sasa utasikia hasa kwa wanawake wanacheza vikoba, na wanaume sasa hivi unaona kuna mwamko wa kucheza vikoba. Hivi vikoba tunavitazama katika mtazamo gani kwanza?
Kwanza ni modo ambayo imefanikiwa katika nchi za Kiafrika kwa sababu kiasilia sisi ni watu wa pamoja. Neno Ubuntu huwa tuko ni neno la Kiafrika na maana tuko pamoja. Kwa hiyo mara nyingi sisi akiba yetu na uwezo wetu wa kustahimili maisha kama Afrika ni umoja wetu. Ndio maana unaona nchi nyingi za Afrika ambazo zinashindwa kutoboa ni zile ambazo wamekosa umoja. Nchi kama Zimbabwe walianza kupigana ndani kwa ndani, umeelewa? Kwa hiyo huo umoja unaanzia katika ngazi ya familia mpaka katika vikundi. Sasa basi, vikoba ni vizuri, changamoto iliyopo ni mfumo na muundo wao.
Ndio.
Wanakopeshana tu, hawawekezi, hawazalishi. Kwa hiyo ukiachilia mbali kupata kile cha leo, hawatengenezi utajiri. Utajiri unatengenezwa kwa uwekezaji ambao ni long term, ni wa muda mrefu, tofauti na yeye kuzungusha na kukopeshana leo na kesho. Kwa hiyo hatutengenezi utajiri wa vizazi ambao unatengenezwa kwa muda mrefu na kwa kuwekeza katika masoko ya mitaji.
Sawa sawa.
Nafikiri nimetoa hapa mifano mingi ya masoko ya mitaji.
Shukrani sana. Shukrani sana. Mtazamaji, muda wetu umetutupa mkono. Kwanza nikushukuru sana Paul Mashauri, mchumi huyu, asante sana kwa kuja na kwa kutupa elimu hii nzuri sana.
Asante pia. Shukrani sana.
Kwa sababu si kama waajiriwa tulikuwa tunasemwa sana, nyinyi huko mwe mna kitu mnakifanya pembeni kidogo huku. Sasa kitu gani hicho?
Fungua hata genge nyumbani pale.
Muda wako wa kazi tumeambiwa sana, hivi si waajiriwa ni watu wa aina gani?
Tumesemwa sana.
Au tuache kazi? Maana hapo sasa kimombe kivanga, au mimi niache kazi hapa haraka haraka nikafanikiwa. Shukrani sana. Tunazungumzia mafanikio katika dunia ya sasa, ambapo tunaamini kabisa kwamba dunia hii ina kila kitu, lakini kuna watu ambao hawafanikiwi, lakini pia kuna watu ambao wanafanikiwa katika dunia hiyo.
Asante sana.
Asante sana kwa maelezo haya mtazamaji. Leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2025. Tunatumia nafasi hii kukushukuru sana wewe mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia tulipoanza mwaka huu 2025. Tunakushukuru sana wewe kwa kuichagua BARAGUMU Live. Mimi hapa kwa niaba ya timu nzima ya Baragumu tunakushukuru na tunakutakia heri ya mwaka mpya. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Emily Lazarus alikuwepo hapa. Asante sana kwa mgeni wetu Paul Mashauri, kwa niaba ya Dorcas Rems na timu nzima, Debla Mwasumbi, Nico Arajiga, Juma Abraman na wengine wote ambao huwa wanaamka asubuhi na lengo ni kukuhabarisha wewe, ni kukuelimisha.
Kwa niaba ya Dorcas Remos.
Na wageni wetu kama Paul Mashauri ambao wenyewe wanakuja hapa kutupa madini. Madini hapa ni chakula cha ubongo. Nataka nikuweke sawa, sio graphite wala ile nyingine.
Kabisa kabisa.
Tukutakie heri ya mwaka mpya na Mungu akubariki sana, Mungu akujalie, Mungu akupe nguvu na Mungu akupe kasi mpya katika kuanza mwaka 2025.